Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Hatutachoka kumshukuru Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Imezidi kuwa ni mambo mema siku zote, kwa sababu uwepo wa Mungu haujatupungukia hata kidogo, na tunamtukuza sana. Nipende kumkaribisha rafiki aweze kutuongoza kwa ombi. Rafiki aweze kutuongoza kwa ombi. Basi pale ulipo, ninakuomba uweze kunyenyekea kwa kuinamisha uso wako ili rafiki atuongoze kwa ombi.
Tuombe. Baba uishiye mbinguni, umetulinda, umetuleta kanisani salama. Asante Baba, na tunapoenda kuanza kipindi chetu, ukatuongoze, ukatueleweshe na tuishi katika mapenzi yako Baba, kwa jina la Yesu, amina.
Ni kweli kabisa. Mungu akubariki rafiki. Tunapomjifunza Mungu, tunakwenda kujifunza jambo kubwa linalotuzidi sisi. Sisi tuna mwanzo, tuna mwisho. Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Kwa hiyo tunapokwenda kumjifunza Mungu, tunaingia kwenye jambo gumu sana. Na hivyo tunahitaji hekima yake na uongozi wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa. Lakini tuking'ang'ana sisi wenyewe ni vigumu sana kuelewa. Sisi tuna ukomo. Tunawezaje kumwelezea kwa ufasaha asiye na ukomo? Inakuwa ni ngumu sana. Ninaomba marafiki zangu wawili waweze kufika hapa, wakina baba, baba mmoja na mama mmoja, alafu na wale marafiki zangu wengine wadogo waweze kufika hapa. Sasa leo itakuwa ni tofauti kidogo. Nikianza kuimba na nyinyi mnaimba. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa tutafanya kitu fulani. Naomba mwapatie hawa maiki, alafu na nyinyi muimbe. Msiofu, najua mnaweza. Oh. Anza. Hallelujah. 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 Endeleeni. Sasa naomba maiki moja, tutakwenda kuimba na wewe. Hallelujah. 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 Tumsifu. Tumsifu. Sasa wakati tunafanya hivyo, ninaomba wewe uweke sauti ya mnyama mdogo. Sawa eh? Wakati tunaimba, weka sauti ya mnyama mdogo naye akiwa anaimba. Utachagua mnyama gani?
Paka.
Paka eh? Okay. Kwa chini kabisa naye akiwa anaimba. Wewe utachagua sauti ya mnyama gani akiwa anaimba? Mbwa. Mbwa akiwa anaimba sio kubweka. Usibweke. Huwa kuna namna huwa wanalia. Aha. Alafu na wewe utachagua mnyama gani? Mwingine paka tayari. Aya, paka. Sawa. Na wewe utachagua mnyama gani? Eh? Huyo ni mnyama gani? Au ndege gani? Ayo. Aya, anza. 1 2 3 twende. Okay, kuna kitu nimekiona, kuna kitu nimekiona. Kuna kitu nimekiona. Elezea China palivyo. Especially Hong Kong. Hong Kong pakoje?
Kwa hisia zangu nahisi ni mahali pazuri kwa sababu sijawahi kufika.
Jaribu hivyo hivyo hata kama hujawahi kufika. Paelezee tu.
Ni mahali panapovutia sana. Alafu pana majengo mazuri sana.
Hong Kong.
Hong Kong. Naomba twende vizuri marafiki zangu. Elezea Johannesburg palivyo.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Hauwezi ukajaribu? Uwezi. Kwa nini? Okay. Elezea Makongo Juu palivyo.
Pazuri.
Eh?
Pazuri.
Pazuri. Kuna nini na nini? Sema vitu viwili. Makongo Juu.
Kuna mimea na wanyama.
Kuna mimea na wanyama. Anaongea kwa confidence. Mheshimiwa, ngoja nichukue mic. Mic unayo, asante. Elezea Tibeti palivyo. Tibeti.
Sipafahamu.
Eh? Jaribu hivyo hivyo Tibeti, kupaelezea Tibeti. Watu wausikie uzuri wa Tibeti.
Kwa jina lake najaribu kuvuta taswira ila sipati picha ya Tibeti pakoje.
Mbona leo naangushwa? Ngoja nije kwa yeye, huyu hawezi kuniangusha. Sasa elezea Mongolia.
Kanchi kadogo, watu wengi.
Kanchi kadogo, watu wengi. Aha, safi kabisa. Elezea Ukerewe.
Watu wazuri sana, wanajua kupika ugali.
Kupika ugali. Na kuna kitu gani kingine kizuri Ukerewe tofauti na ugali?
Kisiwa kimezungukwa na maji, kwa hiyo ni kama uko beach wakati wote.
Elezea Ukara.
Hapo sasa sijawahi kufika.
Jaribu jaribu kwa sababu ni karibu na Ukerewe.
Ukara. Vile vile yani naona migomba na ndizi nyingi, watu wametulia.
Aha. Sasa hapo ndipo mara nyingi watu wengi tunapofeli, tunapomjifunza Mungu. Huyu mtoto amesema siwezi kuongea kwa sababu sijui. Na hakutaka kuongea chochote. Amesema tu mimi sijui. Huyu dada ameongea vitu ambavyo hajawahi kuona, hajawahi kushuhudia. Kwa hiyo amejaribu jaribu kuongea. Na mzee wetu kwa sababu ameshafika Ukerewe, nilipomwambia kisiwa karibu na Ukerewe ni Ukara, mara ya kwanza akasema sijawahi kufika. Nikasema tuelezea, tukasema kuna migomba mingi na nini. Na ndivyo ambavyo tulivyo tunavyomjifunza Mungu. Kwa sababu hatujawahi kumuona, tutulie, atufundishe yeye kwa Roho wake. Hata walio wadogo watamuelewa tu, hata walio wakubwa. Lakini ukifikiri unamjua hauwezi ukamwelewa. Huwezi. Ndiyo maana katika kitabu kimoja kizuri hapa, maandiko matakatifu yanatuelezea wazi kabisa habari ya huyu Mungu. Ni Mungu wa pekee na ni Mungu wa ajabu sana. Anasema hivi katika kitabu kile cha Zaburi 1:1. Not Ayubu 11:7 anasema, je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kufikia upeo wa huyo Mwenyezi? Anaposema kuvumbua, anamaanisha je, wewe waweza kuchunguza kisichoweza kuchunguzika? Sinaona tunaishi kwa kufikiri fikiri, lakini hatujawa na kiu ya Mungu ajifunue kwetu, ila tunakuwa na hamu ya kumwelezea tusiye mjua. Leo ninaomba tutulie mawazo yetu, hisia, mitazamo, uelewa wetu sisi watoto, tumwambie Mungu Roho Mtakatifu tufundishe. Anaposema kuvumbua, anamaanisha kutafuta ambacho hakiwezekani kueleweka.
Je, wewe waweza kutafuta ambacho hakiwezekani kueleweka wewe mwenyewe? Ni vigumu sana. Sasa sikia kitu. Rafiki, umesha kumwona baba anaimba?
Ndiyo.
Ndiyo. Na unaamini ni mwimbaji mzuri?
Ndiyo.
Safi. Umesha kuona piano, yani keyboard, kinanda?
Ndiyo.
Safi kabisa. Unaamini baba yako anaweza akafanya mambo mazuri kwenye uimbaji na kinanda pia?
Ndiyo.
Nenda kakae pale. Okay, hamna shida. Nenda kakae pale. Nenda kakae pale. Washa kinanda. Hey. Mm-hmm. Aha. Oh. Kilio. Watu wengi wataangaika wakitafuta huku na huku, hawataweza peke yao, hawataweza. Aha. Ni mmoja anayeweza kuokoa, ni Mungu pekee anayeweza. Nenda kwake atakuwezesha wewe. Nasema nenda kwake Mungu. Ehe, nasema nenda, nasema nenda, nasema nenda, nasema nenda kwake Mungu. Na wimbo huu umezaliwa leo. Maana yake ni kwamba mwanadamu akikubali kushirikiana na anayejua, na anayejua kujidhihirisha kwake naye akamwamini, watafanya mambo mazuri. Huu wimbo umezaliwa hapa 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 hapa, lakini kwa sababu anajua alikuwa anafanya nini, anapiga. Sasa tuna watu ambao wameona kinanda kwa muda mrefu sana, na wanaweza kaelezea hapa, hapa ni hapa, hapa ni hapa, hapa ni hapa. Lakini leo naomba mtu mmoja tu. Mheshimiwa, nenda kwenye kinanda. Nyuma ya huyu. Yes, kaa hapo. Tunaanza. Hallelujah. Au nimeimba sana. Amazing grace, how sweet the sound. Tunaona? Yaani hata japokuwa amekiona kwa muda mrefu anaweza akakielezea, lakini hawana uhusiano na kinanda. Tunaweza tukawa tuna Mungu tunamwelezea elezea, lakini kinachomata ni uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu. Watoto wadogo, ukiwa na Mungu, hata wewe uliye mdogo, Mungu anaongeaga na watoto. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Samueli. Mungu alianza kuongea na yule Samueli akiwa mdogo sana. Na Samueli alikuwa bado hajamjua Mungu. Mungu aliposema Samueli, Samueli, akaenda moja kwa moja kwa Eli, akamwambia unaniita? Nasema sikuiti. Aha. Akasikia tena Samueli, Samueli. Akaenda. Eli akamwambia hapana. Lakini baadaye Eli akajua Bwana wa utukufu anahitaji kuongea na mtoto.
Akamwambia, ukisikia tena mwambie, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na usiku huo Mungu aliongea mambo mazito, lakini aliongea na nani? Na mtoto. Hauwezi kuuchunguza ukuu wa Mungu, huwezi, siwezi, siwezi. Ndio unakifahamu kinanda, lakini una mahusiano nacho? Una muda nao wa kutosha na hicho kinanda? Ndio huyu mheshimiwa ukimwambia kinanda, akwambia hiyo Yamaha. PSR ngapi? Anakwambia hiyo labda 900. Yaani kama vile anajua sana, lakini kwenye kupiga sasa. Kumbe kinanda sio kibaya. Ni anayekaa kwenye kinanda. Je, anauelewa na kinanda? Ana uhusiano na kinanda? Hiyo ndio inayomata. Ninaomba muwe na uhusiano na Mungu. Atajifunua kwenu na mtaanza kuongea naye. Unanipenda? Unanipenda?
Sijui.
Ujui. Je, unafurahi kuniona?
Ndio.
Ngoja niwaambieni, wakati mwingine Mungu anapokuambia nakupenda, nawe unakuwa sawa sawa na mtoto. Unatekewa. Mungu mwenye uwezo mkubwa kunipenda mimi mtoto mdogo. Akibadilisha, je, unafurahia kuniona? Unasema ndio, na hapo maongezi yanaanza. Mungu siku zote huwa anashuka chini kwenye level ile ya kawaida kabisa ili aweze kuwafikia walio wadogo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu 11:8, marafiki zangu nendeni nitawaita baadaye. 11:8 anasema, ni juu kuliko mbingu, waweza kufanya nini wewe? Ni wenye kina kuliko kuzimu, waweza kujua nini wewe? Ndio maana Zaburi 145 mstari wa 3 anasema, Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Mungu peke yake ndiyo mwenye kusifiwa na ukuu wake ni mkubwa, ni ngumu sana kutambulika. Wangapi wameshawahi kuona violin? Nyosha mikono watoto. Wangapi? Watu wazima wangapi wameshawahi kuona violin? Oh, very nice. Sasa naomba mwende pale kwenye violin. Mtoto mmoja na mtu mmoja mzima. Msiogope, nenda, asante. Mpatie violin. Naomba upige tan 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 tan. Yaani kama violin ingekuwa inapigwa hivyo, tungesema hiki chombo ni kibaya. Na hakuna mwanamuziki yote ambaye angekubali hicho chombo kiweke kwenye wimbo wake. Piga tena. Wanakwaya, mngekubali hicho chombo kiingizwe kwenye nyimbo zenu? Lakini sio chombo kibaya, ni mpiga chombo. Sasa shika, shika, shika mheshimiwa, shika. Ninataka nionyeshe upande wa pili, upande wa pili. Na watoto mnielewe, upande wa pili. Piga. Kwa maana nyingine, mikononi mwa shetani jiandae kutoa yasiyofaa, mikononi mwa Mungu jiandae kutoa utamu. Unakuwa na radha. Mikononi mwa Mungu unavutia. Mikononi mwa Mungu unakuwa ni sehemu ya faraja kwa watoto. Mikononi mwa Mungu mtoto anakuwa ni faraja kwa wazazi. Ila mikononi mwa shetani mtoto unakuwa ni masumbufu kwa wazazi. Wangapi wanapenda kuwa mikononi mwa Mungu ili wazazi wao wafurahie kuzaliwa kwa watoto? Hata mimi napenda. Watu wazima wangapi wanapenda kuwa mikononi mwa Mungu ili wanafamilia wafurahie?
Ukiwa mikononi mwa shetani utaleta ule mlio, kwa sababu chombo kinapigwa na yeye ambaye si mwenye chombo. Na ndiyo maana ukiangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 11 anasema, Bwana, ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na heshima na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. Ee Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Mstari wa 12 anasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vitu vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Naomba watoto wawili waje. Wawili tu. Yes, rafiki njoo. Oh, hamna shida hata kama ni wanne, yatosha. Naomba tuende, tunajifunza kwa uhalisia wa maisha. Ni wazazi wangapi huwa wanaambia watoto wao, Mungu amenipa hela? Unaona nyumba yetu hii nzuri, Mungu ndo amenipa hela nimejenga. Wanyoshe mikono. Hapo ndio tunakosea. Ni wangapi wanasema Mungu amenipa hela ndio maana nimekulipia school fees kwenye shule ya international? Mambo ya Nyakati inasema utajiri na heshima vinatoka kwake, na yeye huwakuza na kuwainua watu wote. Lazima ifike kipindi hawa watoto wajue kwamba unaona ulivyopendeza leo, Mungu aliniongoza akaniambia nichukue hizi nguo nikuletee, ndio maana umependeza. Watoto wajue kwamba mafanikio yote ya nyumbani yanafanywa na nani? Na Mungu ndani ya baba, Mungu ndani ya mama. Ngoja niulize, unajua kusonga ugali?
Hapana.
Wewe unajua kusonga ugali?
Hapana.
Wewe unajua kusonga ugali?
Ndiyo.
Hem, tuelezee, ili kujua ugali umeiva unafanyaje? Unauonja? Unaweka kidole?
Hapana.
Unafanyaje? Unatengeneza kama kitenesi kidogo?
Hapana.
Unafanyaje? Unaangalia kwenye sufuria jinsi ilivyokaa?
Hapana.
Unafanyaje? Huu ugali umeiva.
Unafutuka afu narudi.
Unafutuka afu unarudi kama bouncer. Huyu anasema ugali unafutuka afu unarudi kama bouncer. Unafutuka afu unarudi. Ni kweli. Huyu ameelezea vizuri kabisa. Ugali unapoanza kukaribia kuiva huwa una mambo mengi ambayo inategemea mwalimu yupi amekwambia angalia kipi. Wengine wanaangalia unavofutuka hivyo na harufu yake, uangalie vizuri, na huku pembeni kwenye sufuria kama rangi inaanza kubadilika, unafutuka unarudi. Sisi wengine tulijifunza na kuambiwa kwamba ulioiva unasonga ka ugali kama katenesi, unakarusha kwenye ukuta kanadunda ting, kwamba umeiva. Kakinata bado. Kama wanadamu wanaweza wakafundisha kwa namna nyingi na watoto wakaelewa, je, si zaidi Mungu watoto wakitulia kwake? Ulishawahi kumwomba Mungu akusaidie uweze kufanya vizuri?
Ndio.
Ulishawahi kumkaribisha wakati wa chakula?
Hapana.
Ulishawahi kumwomba Mungu ufanye vizuri kwenye masomo?
Ndiyo.
Ulishawahi kumkaribisha unapocheza?
Hapana.
Ulishawahi kumwomba Mungu ufanye vizuri shuleni?
Ndio.
Ulimkaribisha unapoangalia nyimbo za dini?
Hapana.
Rafiki yangu, ulishawahi kumwambia Mungu unapoondoka na mama, Mungu tuongoze mimi na mama twende huko tunapokwenda?
Ngoja niwaambieni, wangapi wakiwa wanavaa viatu wanamuomba Mungu awasaidie wavae viatu na miguu ikae vizuri na zoezi la kuvaa viatu lifanyike vizuri, waende wanakokwenda. Wangapi wanaomba? Maandiko yanasema ombeni bila kukoma, haja zenu zijulikane mbele zangu. Unafikiri kuvaa viatu ni rahisi? Kuvaa viatu sio rahisi, ni kwa sababu Mungu anakusaidia unavaa. Wangapi wanamuomba Mungu usiku waamke asubuhi salama? Kwenye kuamka kila mtu anataka aamke. Wangapi wanamuomba Mungu, naomba unisaidie kesho pia niweze kuona? Ehe. Wangapi wakiwa wanachana nywele wanamwambia Mungu, naomba unisaidie zoezi hili la kuchana nywele nimalize salama? Wangapi wakiwa wanaoga huwa wanamwambia Mungu, nakwenda kuoga, naomba unisaidie niwe msafi, nikitoka niwe vizuri na mwili uwe na nguvu. Wangapi? Wow! Sio watu wote wanaokwenda kuoga bafuni wanatoka wazima. Kuna wengine wanaenda kuoga wanakufa. Mungu anataka watoto tumwambie kila kitu. Kila kitu. Sasa subiri nikwambie kitu kimoja kizuri, alafu tutafanya kitu kingine. Zaburi 14 mstari wa kwanza anasema, mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mstari wa pili anasema, toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Sasa neno kumtafuta Mungu maana yake ni hii: mtu anayemhitaji Mungu, mtu anayemuuliza Mungu kwenye kila kitu. Muulize mwenzako, una akili? Mwenye akili ni mtu anayemtafuta Mungu. Maana yake ni kwamba mtu anayemhitaji Mungu kwenye kila kitu na hafanyi kitu chochote pasipo kumuuliza au kumwambia. Huyo ndio mtu mwenye akili, Mungu anasema. Wangapi wanasema kuanzia leo, huyu Mungu anayetoa utajiri na heshima na vitu vyote, nitamwambia kila kitu. Yes, hata mimi nitamwambia kila kitu. Kila kitu. Anatupenda sana, ni mwaminifu. Anataka tumwambie kila kitu. Siku moja nikiwa ninaumwa, naongea vitu ambavyo vilinitokea mimi. Nilikuwa nahisi kuvaa viatu ni rahisi sana, lakini nilipougua miguu ikavimba, sikuweza tena kuvaa viatu, nikawa navaa ndala zile kubwa. Ndipo nilijifunza kwamba hivi kumbe kuvaa viatu ni neema. Nikamwambia Mungu, ukinisaidia nikavaa viatu nitatoa ushuhuda kanisani. Nilipopona miguu ikanywea, nikasimama kwenye kanisa nikasema namshukuru Mungu leo nimevaa viatu, watu wakacheka. Ngoja niwaambieni, kuishi kwetu ni Mungu. Rafiki, unapenda Mungu akufanyie nini? Tusimame, tusimame, tusimame. Baba mwema, tusaidie kila kitu tukwambie wewe, ili mbele zako tuwe na akili. Watoto wao wakwambie kila kitu, na mikononi mwako tuweze kuleta radha kwa ulimwengu na kwa familia zetu. Mikononi mwako tuweze kuwa chumvi. Tusaidie sisi tulio wadogo, kwa jina la Yesu Kristo, amina.